Tukakuta kuna mgonjwa ana miguu imeharibika, sawa. Tukamwombea, tulipomwombea kwa tumemaliza. Baada ya siku tatu Bwana akanionyesha, akaniambia yule mgonjwa amepona. Hatukumwachia namba ya simu, hatukumwachia hata, yani alikuwa anasafiri, sikumbuki alikuwa anaenda wapi. Umeona? Kwa hiyo Bwana akaniambia yule mtu amepona. Lakini akaniambia kuna wakala wa shetani naye anahubiri. Kuna mtu anahubiri lakini sio wa kwangu, ni wa shetani. Huyu mtu anachokifanya anapita mle ambako mmepita. Yaani anakanyaga, yani anafuta nyayo ambazo nyinyi, yani kwamba kile ambacho tunakipanda kwa watu anakuja na kiondoa. Ambacho tumehubiri na kuweka ndani ya mtu anakuja anaondoa. Yaani tunapokanyaga anafuta. Tunapokanyaga anafuta. Sawa? Sio kwamba anaondoaje huyu mtu. Yaani maana yake neno tunalokuja kuhubiria wewe leo, sisi tunapokuja kuhubiria kwa sababu kinatoka ndani ya Kristo mwenyewe ambacho ameweka ndani yetu. Kwa hiyo yani sisi tunahubiri kuanzia mdomoni, rohoni, sawa, mpaka ndani kama yani mdomoni kwenye yani kila kitu mpaka rohoni kabisa, tunachokuhubiria kinatoka moja kwa moja kutoka kwa Bwana. Kwa sasa unaposikiliza lile neno, sawa, linapenya na kufanya kitu ndani yako. Kwa sababu tunazungumza ukweli mtupu, hatuingizi chembe ya uongo, tunakunyoosha moja kwa moja, hatukuonea aibu. Kwa sasa kinachofanya, kwa nini anafutaje huyu mtu? Anapokuja na yeye akahubiri sasa. Umeona? Wewe unafikiri maneno mtu anapoyaongea unafikiri ni kitu cha kawaida. Kumbe anapozungumza yale maneno kuna kitu kinatengeneza. Maana kama maneno ni ya uongo, kuna kitu anatengeneza kwako. Kama maneno ni ya ukweli, kuna kitu anatengeneza kwako. Kama mtu ametoka kwa shetani, kuna kitu anakitengeneza kwako. Kama ametoka kwa Mungu kweli, kuna kitu anatengeneza kwako. Kutoka kwenye yale maneno anayokueleza, ile njia anayokuhubiria, kama uelewi. Umeona? Kwa hiyo Bwana akasema huyu mtu, kuna mtu hivyo yupo anafanya hivyo. Nikamwambia mwenzangu, bwana, nimeambiwa kuna mtu yupo, twende tutamuona. Nimeonyesha na mpaka na mahali kila kitu. Lakini hatukupita hapo asubuhi. Tukaenda hospitali. Fika hospitali, Roho akawa ananiambia ni tuingie mle ndani hospitalini. Lakini nikaona nikaendelea nikamsikiza mwenzangu anasemaje, akasema bwana tupige hapa nje. Tukae kwa kule tupige. Sawa sawa. Wakati tunaendelea kupiga, akaja mama mmoja akasema, na mwanangu huko hospitalini anatakiwa kuombewa, naombeni tendeni mkamuombee. Nikamwambia sawa. Mimi nikaenda tukaingia ndani. Umeona? Roho wa Mungu ameniambia ni tuingie ndani, lakini kuombea wagonjwa. Sawa. Lakini bado akamtuma mtu aje kwenda ndani. Utaona Mungu anavyotembea na watu. Baada ya hapo tulivyokuwa tunarudi sasa, nikamwambia twende tupite pale tukamtazame huyo wakala. Twende tu tumwangalie. Tulivyokuwa tunapita tunaenda hivi, tumenyoosha. Hatujapepesa macho kuangalia kushoto, labda yupo kushoto, labda yupo kulia. Yuko wapi? Tulivyonyoosha hivi, ndio hivyo hivyo tukakutana naye anahubiri. Tukapita, tukasalimia, tukapita. Nikamwambia yule mtu niliyokuambia wakala huyo hapo ndio huyo. Umeona? Lakini katika kuhubiri kote nilikuwa bado sijahubiri habari ya kusema kwamba mwisho wa dunia 2666, yote hayo nilikuwa Sijazungumza. Nimeambiwa lakini nilikuwa sijazungumza. Yaani kama vile nilivyotakiwa kuhubiri lakini nilikuwa bado sijaanza kuhubiri mpaka nilipopata kibali cha kwanza kuhubiri. Sawa? Kutoka kwa Mungu mwenyewe. Sawa? Ndipo nikaanza. Na akawa kila ninapogusa, kila ninapoenda ananionyesha kila kitu. Umeona? Kwa hiyo hata kwenye kukuambia hiyo kitu mpaka mwenyewe aliposema nilikuwa nafahamu, lakini alishanieleza kutoka mbinguni, lakini nilikuwa bado sijaruhusiwa kusema hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo nikawa tunahubiri urembo na nini na nini. Kwa hiyo kuna wakati tunahubiri mahali, sawa, unahubiri unahubiri unahubiri, Bwana anasema ulipotoka sehemu ya pili au sehemu ya kwanza kuna kitu kimetokea, rudi. Tunapomaliza mahubiri jioni,
Samahani mtumishi, samahani mtumishi.
unapolala
Ehe, pale hospitali hatujajua nini kiliendelea.
anaenda kuombea ugonjwa.
Ilikuweje sasa mlipopishana na yule wakala wa shetani?
Tumepishana naye tu tukaenda. Umeona?
Ehe, yule mtoto alipona?
Mtoto tulimwombea, wakati namuombea akafunguliwa, akasema nilikuwa nasikia kuna vitu vinatembea. Umeona?
Nyie mliona kuna shida gani pale?
Na
Kulikuwa na shida gani?
nilienda mimi kama mwenzangu alikuwa nje anahubiri, sawa. Kwa hiyo na mzazi alinieleza kwamba mtoto wangu bwana anasumbuliwa sana na 1 2 3, umeona. Kwa hiyo lakini mimi siamini hivi vitu kwa sababu naona ni vitu ambavyo ni vya mazingara, yani kuumwa kwake sio kwenyewe, sio sawa sawa. Nikamwambia haina shida, twende tu tukamwombee. Kwa hiyo tukamwombea, naye sikuchukua namba yake ya simu kujua maendeleo tena ya baadaye. Pale tulimwombea alipata kupata kufunguliwa. Maana alisema bwana na sasa najisikia kuna kama kitu kilikuwa kinazunguka tumboni. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo baadaye kila siku Mungu anasema bwana kuna hiki kuna hiki, rudi pale. Kuna watu wamepokea. Yaani nazunguka sehemu tano, sehemu ambayo narudi, sehemu ambayo nimeambiwa nirudi. Sehemu ambayo sijaambiwa nirudi, hiyo nafasi ya kurudi hiyo sehemu ambayo nimehubiri jana, naenda kuhubiri sehemu ambayo sijahubiri. Lakini narudi nikiona nimerudi, yani leo nimetoka hapa, nimehubiri hapa kwenu, alafu nikarudi tena, basi kuna nimerudishwa, sijarudi mwenyewe. Umeona? Na wewe ndugu yangu ambaye labda umekaa sehemu, ukiona tu mhubiri amekuja na hubiri, ujue hilo neno la kuhusu wewe, mradi masikio yako yamesikia, hilo neno limekuja kwako. Sio la mtu, sio la mlokole yule wa kule, sio la nani, ni wewe mwenyewe. Wewe unatengeneza boda boda, wewe unauza vitunguu, ni la kwako. Umeona? Kwa hiyo Bwana akawa anatembea na sisi hivyo, anatujulisha kuna hiki sehemu fulani wameanza kuelewa mnachokiongea, lakini bado hawajapokea. Wameanza kuelewa lakini bado hawajapokea. Yaani wameanza kuelewa lakini bado hawajajitoa kukubali moja kwa moja kuacha vile vitu vyao. Yaani kuacha hayo mambo, kuacha hiyo dhambi. Umeona? Kwa hiyo sehemu ambazo walipokea, na kweli ninapokwenda ninaona sema hapa wamepokea. Yaani Roho wa Mungu ananisukuma ndugu yangu, yaani nihubiri mpaka hata giza usiku, nihubiri mpaka usiku. Uone msukumo wa Mungu. Yaani hakuna muda wa kukaa, hakuna muda wa kulala, muda umekwisha. Umeona? Siku moja wakati nahubiri mahali fulani, nilikuwa nahubiri Phantom mnapajua, wale wakama wanapajua. Nahubiri sana jioni jioni hapo. Wakati nahubiri, nilivyorudi nikakuta nimepoteza funguo zangu. Nikatafuta funguo nikazikosa. Nikasema lakini roho inavyonionyesha, inavyoniongoza kwamba hizi funguo mbona kama vile hazijapotea. Umeona? Hebu twende tutafute.
Tukatafuta njiani mpaka tunafika pale tukatafuta hazipo. Na ukumbuke nilipomaliza kuhubiri pale jioni, kuna watu walisema bwana na kesho uje, ilikuwa ni Jumamosi. Akasema na kesho uje. Nikamwambia kesho naenda kanisani, kutoka kanisani naondoka. Sasa nikasahau kwamba nitaondoka Jumatatu, maana yake Jumapili jioni nitakuwepo. Kwa nimesahau hilo. Umeona? Kwa hiyo sasa kusahau hilo nikamwambia Jumapili sitakuwepo. Wakati naenda kanisani nitarudi kanisani nitakuwepo, jioni nitakuwepo. Sasa Mungu ndo alifanya nirudi hapo niendelee kuhubiri. Maana kuna watu walipokea. Umeona? Na akataka nirudi tena. Umeona? Sasa unajua kilichotokea baada ya kutafuta funguo na kuzikosa. Kutafuta funguo na kuzikosa. Usiku nilipolala Mungu akanionyesha kwamba funguo hazijapotea. Sawa. Funguo hazijapotea. Bali funguo zilikuja kuchukuliwa na malaika pale pale nilipokuwa nimesimama na hubiri. Alikuja malaika kwa ajili ya kitu kimoja tu, kuchukua zile funguo. Niliziweka kama hivi kwenye pini hii loki, funguo na flash. Leo sijabeba flash, huwa natembea navyo. Funguo na flash zilikuwa nyingi kwenye hii loki, na nikifunga lazima nihakiki kwamba nimefungaje. Sawa. Kwa hiyo nilivyofunga nilihakiki kwamba funguo zimekaa kwenye suruali. Kwa hiyo swala la kupotea ilikuwa ni gumu sana. Kwa Bwana akanifunulia kwamba funguo hazijapotea, zimekuja kuchukuliwa. Kwa malaika wakati nahubiri, sawa. Sasa mimi ninachokiona yani nikueleze tu kwamba Mungu anachonionyesha, anaonyesha ni kama sinema, sawa, ya kilichopita, yani anaonyesha wakati unahubiri nini kilitokea. Labda nikwambie hivyo. Na wakati unahubiri nini kilitokea kuhusu hizo funguo zako. Kwa hiyo inakuwa kama picha, kama video, sawa, kama sinema. Kwamba wakati nahubiri alishuka malaika pap na kwenda na funguo. Yaani alishuka pale pale nilipokuwa nasimama naendelea kuhubiri. Kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Kwa hiyo alijua hata kabla sijamaliza kuhubiri alijua kwamba nitasema kwamba siwezi kurudi. Sawa. Ndio maana zikaja kuchukuliwa funguo ili nirudi kwa kutafuta funguo. Na ikiwa naenda kwa kutafuta funguo lazima niende nihubiri moja kwa moja, nimalize tena moja kwa moja. Ndio kilichokuwa kimefanyika. Kwa hiyo funguo zilichukuliwa na malaika, alikuja akashuka pap pap na kuondoka. Umeona? Na sehemu yoyote anaposhuka malaika lazima kuna watu watapata kitu. Kama uelewi. Anashuka kwangu mimi, lakini wewe wa pembeni kuna jambo litafanyika kwako. Yaani ule uwepo kuna kitu kinafanyika. Kama ni shida, kama ni nini, wewe utaona tu kila kitu kwako kimekaa sawa bila kujua.
Kwa hiyo mtumishi, ufunguo ulichukuliwa kwa kusudi gani?
Kusudi nirudi tena pale, maanake bila funguo nisingerudi. Umeelewa? Yaani bila funguo nisingerudi tena pale kwenda kuulizia, bwana funguo zangu mmeziona? Nimedondosha funguo zangu jana wakati nahubiri hapa. Umeona? Ndio maana zikaja kuchukuliwa ili nikirudi niende niwaulize, jamani jana mkuona funguo zangu hapa? Na huo muda nitakuwa nimeshatoka kanisani, ni muda wa jioni. Lazima nitaenda kutafuta funguo pale. Umeona? Kama kuna yote ambaye ameziona, kama kuna mtu alikuwa anafagia hapa, utatoa uchafu akaziona. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa tayari nimeshaelewa hata kabla Bwana hajanionyesha kwa picha, tayari Roho tayari alikuwa ameshaniongoza kwamba hii haijapotea, kuna kitu kimefanyika lakini sijui ni nini. Umeona? Kwa hiyo usiku ndio Bwana akanionyesha kwamba nini kilichofanyika. Umeona? Kwa hiyo nikashukuru Mungu na kuona Bwana yuko pamoja nami na watu ninaowapa neno wamefanyaje? Wamelishika, wamelipokea na limekaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, baada ya hapo nikarudi tena. Nilipomaliza Jumatatu nikaendelea na safari.
Ndugu, wewe uelewi. Ndio maana shetani alikuja ndani. Katika kuhubiri hubiri hapo kahama, shetani alishakuja ndani. Kwanza alikuja Mungu Mwenyezi. Akasema, hicho unachokihubiri hautapokea kitu kwa watu. Yaani sio kwa mnali, na mimi nawaambia kabisa kwa sababu Bwana alishasema, na mimi nawaambia kabisa nimekuja kukuhubiria neno la Mungu, usikize neno la Mungu. Umeamini au hujaamini hainihusu. Mimi nimefanya kazi ya kuja kueleza neno la Mungu. Sawa? Kwa sababu Bwana alishasema sitapokea kitu kutoka kwako. Kwa sababu anajua kwamba hutaki kuambiwa ukweli, unataka upewe maneno laini udanganywe. Sasa mimi nimekuja kukupa nyundo ya ukweli, kukuambia ukweli. Inakupiga ukweli kweli kweli. Na kupiga neno la Mungu ambao ni upanga wa roho. Kae sawa. Kwa hiyo yule ambaye anafikiri kwamba huyu jamaa amekuja kuhubiri kwa njaa, anatafuta hela, anatafuta nini, nakuwa nimeshamaliza hapo. Sijaja kufuata pesa yako, nimekuja kukuambia neno la Mungu, nimetumwa na Mungu na alishanieleza kila kitu. Sawa. Kutoa utatoa mwenyewe utakapoona kweli neno li kweli na neno limekugusa, nimekuja kwa ajili gani? Sawa. Sitembezi kwamba sitembezi nani mkoba kwamba jamani wakati wa sadaka ni huu, mimi nimekuja kukupa neno. Mambo ya pesa, mambo ya nini atajua mwenyewe. Usipotoa ukakasirika kwa sababu nimekwambia ukweli, Mungu mwenyewe anajua hela ataitoa wapi kunipa. Sawa. Kwa hiyo alitueleza hivyo. Aliniambia, nikamwambia mwenzangu. Siku nyingine ndipo alikuja shetani akasema, hii nafikiri kwa mwanzo ulishasikia. Alichokuja kusema shetani, niseme ukweli, niache kusema ukweli kwa sababu nasema ukweli mwanzo mpaka mwisho. Umeona? Nasema ukweli mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo niache mambo ya kusema sema ukweli, niweke kidogo ukweli kidogo, mengine nifutefute. Sasa ikiwa mimi ndio ninayepambana na hivyo vitu, nakutana navyo mimi, wewe je? Nikikwambia unafikiri ni vitu vya kawaida. Ndio maana narudia tena kusema, kama ni mtumishi wa Mungu, una kanisa, unahubiri na huna vita yoyote, jua siri ninayokueleza hapa, nakupa siri ya maisha yako. Unachokifanya uko chini ya shetani. Uliitwa kweli na Mungu kweli, lakini shetani ameshaingia katikati. Ninachokueleza na huo ndio kweli nimekupa. Nakueleza vitu ambavyo havionekani. Sasa nakueleza wewe utajuaje? Ndio nimekupa hicho kwamba ni mtumishi wa Mungu, unalala asubuhi, unalala saa 2 mpaka saa 12 asubuhi, umeamka, umevaa tai, unalala, unafanya shughuli zako, ukilala umelala, umeamka kumekucha. Ndugu, wewe ni wa kwake. Shetani anapambana na walio wake, anapambana na wanaomsumbua ambao sio wa kwake. Akishindwa atafanya mbinu zozote zile, atakununua, atafanya mbinu yoyote ile, kama unavyoona Freemason anavyoletea pesa mimi. Sawa. Umeona kama alivyokuja kunizuia nisiseme ukweli. Sasa ningekuwa sina mamlaka na nguvu za Mungu, maana yake na mimi ningeshakuwa miongoni mwa wale wengine waliotangulia. Kwa na mimi ningeanza kuhubiri maneno laini, ningeanza kuwa na tamaa, kwamba nikiwahubiria hawa nitakosa kitu. Ngoja niwape maneno mazuri mazuri, ili angalau nikisema jamani mchango nipate hela. Umeona? Lakini mimi najua jinsi Mungu anavyotembea na mimi na kila hicho niagiza. Kwa hiyo nanyoosha hivi. Ukweli utauchukia kwa sababu ukweli unauma, lakini unakunyoosha, unakuweka sawa. Yaani unakupeleka kwa Mungu, si kwa adui. Uongo unaufurahia na kuchekelea ndio unakupeleka kwenye jehanamu ya moto. Kwa sababu hutaki kusikia ukweli, hutaki kuambiwa ukweli, hutaki neno la Mungu la kweli. Unataka maneno laini, maneno yanayodanganya. Basi jua moto unakuita. Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuhubiri, Bwana anatufunulia.
Kama kuna vita inakuja, Roho Mtakatifu ananipa taarifa. Nilishakueleza kwenye wale ambao wapo kwenye grupu, umeshapata kuona, kusikia kwamba nini ambacho Roho Mtakatifu anafanya, kupata taarifa kwamba kuna kitu gani kinakuja, vita hii inakuja saa ngapi, vita ni ya kiasi gani, yote Roho Mtakatifu anafanyaje? Ananitaarifu. Sawa. Sasa wakati naendelea kutafakari eneo hili hapa, kuna kitu hapa kama sawa. Siku hiyo ndio wakati mwenzangu alikuwa ametingwa na kazi kidogo, nikawa naenda kuhubiri mimi kama mimi. Nikawa nahubiri pale stendi ndogo, nahubiri kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Kuanzia saa 12 mpaka saa 10. Nimesimama, nimechoka, naenda kupumzika kidogo. Na kupumzika ni saa 6. Alitoka saa 2, saa 12 napiga mpaka saa 6. Nimesimama. Kimaliza ndo naenda kupumzika kama nusu saa au saa moja. Naoga na kuoga kabisa kwenye vyoo vya kulipia. Nakula kabisa chakula kwa mantilia hapo mgawani. Napumzika, narudi tena hadi saa 10 au saa 11. Huo ndio mwendo nakwenda nao. Sasa siku hiyo ambayo Bwana alishuka hapo kanisani, sawa, nakueleza sasa, narudi kule, lakini sio kwamba narudia, na vitu nilikuwa naviruka. Kwa hiyo tunaenda kwa utaratibu. Kwa hiyo siku ambayo Bwana alishuka, siku hiyo tulienda kanisani vizuri Jumapili ya mwezi wa 10 tarehe 4. Na nikwambie tu mambo mengi nilikuwa mimi siyaandiki wala siyanoti. Lakini toka hapo nikaanza ku note, kurekodi kila kinachotokea, kila kinachofanyika naandika. Nina diary kwenye simu. Nikishamaliza kuandika diary kwenye simu natuma kwenye email. Hata simu ikipotea nitapata kwenye email. Kwa hiyo toka hapo ndo nikaanza kuandika. Sikuwa na mambo ya kuandika andika hayo mambo. Kwa hiyo tarehe 4 mwezi wa 10 2020 Bwana alishuka. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, unayemsikia kwenye Biblia, ndo alishuka Kahama, kanisa la T.A.G Kahama, kwa mchungaji Mlelwa. Kama unaniamini niamini, kama uniamini baki hivyo hivyo. Baada ya asubuhi tumeingia kanisani vizuri tu, sawa. Mtumishi mwenzangu yeye ndo anajua ambacho Mungu alimuonyesha usiku na alinieleza, ila hicho mimi sitakwambia kuhusu mwenendo huo. Baada ya tukio ndo akawa ameshaelewa kile ambacho Mungu alimuonyesha, lakini mimi Mungu hakuonyesha chochote. Asubuhi tumeenda kanisani vizuri, umeona. Wanasema kwamba jamani, tuna wageni. Tulisema kwamba kuna wageni watakuja kutembelea wazungu kwa ajili ya uamsho. Kuhusu tuna, kama kwa sababu wazungu waongee sasa tuna kama dakika 15 hivi za kuongea, yani mchungaji aongee kama dakika 15 au dakika 10 ili kuwakaribisha wageni. Umeona, asijakala muda wao. Umeona. Sasa basi wakati anazungumza mimi nilikaa, sikuwa na mpango wote wa kuongea wala kutoa ushuhuda wala kueleza mambo yote haya. Sawa. Sawa, eh? Sikuwa na mpango huo. Umeona? Sikuwa na mpango huo kabisa. Nimehubiri Nikasema mimi nitaendelea kuhubiri basi, kwa sababu hata akisema kwenda makanisani kuambia jamani nimetumwa niseme 1 2 3, kwa sababu amesema nenda makanisa yote. Sawa. Watu watafanyaje? Hawawezi kukubali. Umeona, kwa sababu ujumbe sio kitu kidogo. Kuambia watu wae msivae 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 msivae, watu wameshafurahia maisha ya namna hiyo. Kuna kazi hapo. Tutakwambia bwana unaharibu, unavunja kanisa, unapoteza washirika. Kwa hiyo najua ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo binafsi tu nikaona tu sina haja kufanyaje? Ya kushuhudia. Ngoja tu mimi naendelea kuhubiri kama kawaida basi. Umeona? Nikasikia sikio ndo nilikuwa na hilo kwenye roho yangu. Sasa tulipoingia kanisani sasa, ghafla wakati mchungaji anaongea, jamani wageni watakuja, tutawakaribisha kwa ajili ya kufanya ule mkutano wa uamsho juu ya ujio wa Kristo mara ya pili, kwa sababu tumeandika hapo 2030 na ngapi? 2033, miaka 10 ya uamsho, 2033 tunajiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Sio? Wakati anaendelea kuzungumza, ghafla nikabadilika. Mawazo yakabadilika. Nikaangalia kwanza kile kibao cha pale juu kanisani. Kimeandikwa Yohana 4:24. Nasema Yohana 4:24. Ngoja tuone. Nasema Yohana 4:24 nasema Mungu ni roho, nao mwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kibao kimeandikwa hapa juu, kimewekwa juu ya kanisa. Nikachange. Nikatazama kile kibao. Nikasema sitaki kuongea, lakini hichi kibao mbona wanasema kwamba wao wana Mungu wa kweli na halisi wanayemwabudu mahali hapa? Kwa hiyo natakiwa kusema, natakiwa kushuhudia. Si wanamwabudu Mungu halisi na kweli? Ingekuwa mwabudu Mungu halisi na kweli, nisingekuwa sina haja ya kushuhudia hapa wala kuongea chochote. Lakini wameandika kwamba wanamwabudu yeye Mungu katika roho na kweli. Aha. Sasa hapo nimesha change tayari. Umeona? Sijui, sielewi sasa kumbe Mungu tayari yupo mahali hapo, bado sijafunuliwa tayari. Nikasema kumbe naweza nika kwa sababu mwanzo nilikuwa na mawazo ya kukataa kabisa. Kumbe sasa ngoja. Baadaye sasa wakati yale yanaendelea kuzungumzwa pale, ndio sauti ikaanza kusikika. Sauti ikaanza kusikika. Mwambie sio mchungaji, hiyo maneno anasema, yani sema miaka ya 13 ya uamsho Yesu Kristo anarudi, tunaanza kujiandaa. Akasema mwambie hakuna kitu kama hicho, hiyo kitu hakitoki kwangu, mimi sijasema kwamba ninarudi hiyo siku, sijasema mimi. Sijasema. Zuia. Kataze, kamnyang'anye maiki. Mnyang'anye maiki. Sasa pale nikaona sasa mimi pale mwanzo sasa wakati nasikia ile sauti nikajua ni ya malaika. Umeona? Kwa sababu nimeshazoea kusikia malaika wanakizungumza, mimi nawasikia wakija ndani kwangu wanazungumza na tunasikilizana. Kwa hiyo nikajua malaika ameamua kuja kuongea hivyo. Umeona? Ndio nilichokielewa hapo wakati huo. Lakini nikasema sasa nitaendaje kumnyang'anya maiki mchungaji, na pale kuna wewe leo siku ya wageni kabisa, wazungu wanasubiriwa hapo sijui nje huko. Nikaa nimefanya vurugu mimi. Ndio nimefanya vurugu hapa, afu nitapelekwa polisi hata yani hata itakuwa ieleweki tena. Tunakaa nimekuja kufanya fujo hapa kanisa, afu mimi mgeni kanisa la watu hili.
Mungu akawa ameniruhusu kwa nafasi hiyo, kwa kuona kwa sababu ya hivyo. Sasa kilichotokea sasa, baada ya kusikia hivyo nikakaa chini. Sawa. Nikakaa chini. Tulikuwa tumesimama, nikakaa. Kwa sababu wakati mazungumzo yanaendelea kuna muda tulikuwa tumesimama kwa ajili ya kumkaribisha huyo mgeni. Kwa hiyo nikakaa. Nikakaa, wakati nimekaa kaanza kuomba. Wakati nimekaa nikaomba, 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 macho ya roho yakafunguka. Pap, kufunguka tu, ndipo nikaona kiganja cha mkono cha Bwana Mungu wa mbingu na nchi. Nilivyoona hivi hamna kalamu hapa. Kwa ameshika kiganja cha mkono cheupe na kalamu nyeupe, kimeishia hapa. Hapa kinakuja mbele yangu ananikabidhi. Nimekaa mchana, nimekaa hivi. Wakati Mungu ananipa kalamu, maana yake wakati mkono wa Mungu unasogea kunipa kalamu, na mkono wa shetani ulikuwepo. Sawa. Na mkono wa shetani ulikuwepo. Sawa. Kwa hiyo maana yake shetani ndio alizuia kwamba wakati ananipa mkono wa shetani ukafanya, yani kwamba hapana, asinipe kile anachotaka kunipa. Sawa. Tunakumbuka kwamba shetani ndio mshtaki wetu kila siku. Anapambana na sisi kila siku, anapeleka kesi kila siku azishi. Sawa. Naweza kusema kwamba mkono wa shetani upo, mkono wa Mungu upo, na shetani unakuwepo. Kama unaona wakati ule naomba, mkono wa shetani katoka chini ya ardhi kuja juu kunivuta, ukashindwa. Kutokea mkono wa Mungu juu ukapiga kile ambacho nilikuwa naombea, ambao umesikiliza nyuma. Na hapo ndivyo ilivyo. Mkono wa Mungu umekuja na shetani kumbe mkono wake ulikuwepo hapo. Nimefumba macho namna hii nikaona anazuia. Vyote ni viganja. Ila cha shetani kina rangi hii, sio nyeupe hii rangi, au unaweza kusema rangi ya ngozi. Sawa. Lakini cha Mungu ni cheupe kinawaka. Sawa. Kwa hiyo ilivyofanya vile, sawa. Ndio maana kila siku tunaambiwa tutubu, tuna makosa ambayo tunayafanya sisi tunafikiri ni vitu vya kawaida, kumbe ni makosa ambayo yanatupelekea mashtaka makubwa sana. Umeona? Ukumbuke hapo, nakumbuka kwamba nilikuwa nasikia sauti inaniambia nimzuie mchungaji asiongee, usijue mambo ya uamsho wa 2030, Kristo anakuja 2033 tujiandae. Ukumbuke sauti ilikuwa inaniambia kwamba nikamzuie mchungaji nimnyang'anye mic. Lakini nikashindwa. Kwa sababu mimi nikasema mimi sasa mimi mgeni nitawezaje kwenda hivyo, si nani, si unaona? Lakini hiyo roho ilikuwa ni roho ya nini? Tunaweza kusema labda ni shetani ndo alifanya hivyo. Nione kwamba nitaonekana nafanya fujo. Lakini na Mungu vile vile, lakini akaona sio kesi, sawa. Acha tumalize na hili lingine. Anikabidhi hili nifanye kwa yote kwa ujumla. Ikiwa hilo nimelishindwa. Lakini bado shetani alikuwepo akazuia. Umeona? Kwa hiyo tayari pale ilikuwa ni kesi ya kumfanya shetani azuie kile ambacho Mungu anataka kunipa kwa wakati ule. Kwamba huyu mtu umemwambia amzuie mchungaji. Umemwambia kabisa hili swala la Yesu kurudi 2033 sio kutoka kwako. Amnyang'anye mic mchungaji, na ameogopa kumnyang'anya kwamba ataonekana anafanya fujo, ni mgeni kwenye kanisa. Yaani anaogopa mchungaji au anaogopa kanisa kuliko wewe Bwana Mungu. Alafu leo nataka kumpa kitu kikubwa cha namna hii, anawezaje? Kwa hiyo pale palikuwa pana mashindano sasa. Umeona? Kwamba mimi ndio niamue sasa, nichague, niamue, si ndio? Nimefumba na macho namna hii. Mkono wa shetani huko kushoto, wa Mungu huko kulia. Sawa. Unapokuja namna hii nikataka kupokea, shetani akafanya hii, akazuia. Mungu akarudisha nyuma. Umeona? Kwa hiyo Mungu aliporudisha nyuma, Pale pale nikajua natakiwa kufanya nini. Natakiwa kuomba. Nikaanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu. Sema shetani ndio simama mkono wangu wa kushoto kuzuia kile ambacho Mungu ananipa saa hii. Toweka kuanzia sasa. Toweka mahali hapa. Ninakusambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninakukataa shetani na kazi zako zote kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka juu yangu, na mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana yuko upande wangu. Mungu wa majeshi yuko upande wangu. Niko na Mungu anayeishi. Mungu wa Elia ndio yuko mahali hapa. Ninapokea kile ambacho nimepewa na Mungu saa hii kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mipango yako na mikakati yako yote ninaifuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninapokea kile Baba ananikabidhi saa hii. Nimefumba macho, ninaomba kimya kimya, ndani ndani. Sawa. Nimetulia. Aliyekuwa pembeni ndio aliona utulivu niliokuwa nao. Watu wanaimba huko, watu wanacheza, nimekaa kimya chini. Sawa. Kwa hiyo ndio hivyo. Sababu ndio ilikuwa hiyo. Kwa hiyo akanikabidhi. Na nikwambia kwamba mnara wa vinasaba sikuona wakati anakuja wala wakati nimepewa maono ya kuona mikono wa Mungu na huu wa kushoto, wa kulia na kushoto. Sikuona mnara, lakini nilivyomaliza tu kupokea ile kalamu ndipo nikaona mnara wa vinasaba Bwana alipoondoka pale pap, nikaona ule mnara unaondoka. Na niliona kwa namna ambavyo Mungu alipendezwa na ile na kule kuomba kwangu na yale yote yaliyotokea pale hadi kunikabidhi. Kwa hiyo ina maana kuna namna ambayo Mungu alionyesha pale kwamba amefurahi. Sawa. Ndipo kikabaki kibao cha kiroho, sio cha kibao cha kushikika na mkono hivi. Utaniambia kilete hicho kibao, mama mwingine anaweza kusema kilete hicho kibao tukione. Kile kibao kilikuwa cha mduara kama yai, cha mduara kama yai, sawa. Kile kibao kilivyo cha mduara ya hivi, sawa. Kilikuwa kimeandikwa tamu, nilikuwa nimekitengeneza. Ngoja nikuonyeshe picha. Kile kibao kilikuwa kimeandikwa Zaburi 4:2-6. Sawa. Kwa hiyo tulivyotoka hapo, sawa, nikaondoka. Nikamwambia mwenzangu muda ule ule tu kabla hata kanisani hatujatoka, nikamwambia mwenzangu Mungu ameshuka hapa, na alikuwa anazungumza naye. Sasa wakati ule mimi nazungumza hivyo, napokea hayo hicho kitu na maagizo na nini, ndio mzungu alikuwa tayari anafanyaje? Anaombea. Anasema leo watu mtapokea Roho Mtakatifu leo. Kwa mzungu alikuwa anaombea. Kama nakumbuka yule ambaye anasali hapa atakumbuka. Wakati mzungu anaombea watu kupokea Roho Mtakatifu, mpaka mzungu amemaliza kuombea ameondoka, kuna watu walikuwa bado wamepokea Roho Mtakatifu na walikuwa bado wanaendelea kupokea. Kuna watu walikuwa bado wanaendelea kunena kwa lugha. Yaani kanisa karibu si ni watu wangapi? Hiyo sio ya siku zote. Hiyo kitu sio ya siku zote. Kumbuke siku hiyo. Mpaka karibu ibada inakaribia kuisha. Kumbuke siku hiyo. Ndio kitu kilitokea hapo. Mungu alikuwepo hapo. Kwa hiyo kwa kupitia yule mzungu, sawa, neno akatamka na Bwana alikuwa hapo hapo akawapa. Yaani Bwana ameshuka kusema na mtaua wake, lakini vile vile amemtumia mzungu kutamka neno ili watu wapokee Roho Mtakatifu.